Utendaji kazi katika bandari ya Mtwara. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tunaona kwamba shehena katika bandari ya Mtwara ukiilinganisha imeendelea kupanda. Mwaka 2014 na 2015, huo ni mwaka wa fedha, tunaona kwamba shehena ilikuwa ni tani 296,577 ambayo ilipita bandari ya Mtwara. Lakini ukilinganisha kwa mwaka wa fedha 2017-18 unaweza ukaona kwamba ni shehena tani 363,287 ambayo imepita bandari ya Mtwara. Shehena hizo ni shehena tofauti, japokuwa bandari ya Mtwara inategemea zaidi usafirishaji wa korosho, ambapo kidogo msimu uliopita tulipata changamoto, japo korosho hizo tumeanza kuzisafirisha msimu huu, ila bado performance yetu tukiilinganisha kwa kuwa tulikuwa na mizigo mbalimbali ya cement. Vile vile unaweza ukaona kwamba wakati ule wa utafutaji wa gesi bandari ya Mtwara ndio ilitumika kwa kiasi kikubwa kwenye kushusha na kupakia mizigo mbalimbali kwa ajili ya uchimbaji wa gesi na viwanda vya simenti. Wakati kinajengwa kiwanda cha Dangote na kuna kiwanda cha Wachina cha Mtwara pia kilitumia pia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa bandari ya Mtwara katika hali hiyo. Na katika kuhudumia shehena mwaka wa fedha 2016 2017 bandari ya Mtwara pia iliweza kushusha zaidi ya magari 600 ya kiwanda cha simenti cha Dangote ambayo sasa hivi anayatumia kwa ajili ya usafirishaji na upakiaji wa simenti yake. Kwa hiyo unaweza ukaona si tu kwamba bandari ya Mtwara ina uwezo wa kuhudumia shehena nyingine, pia ina uwezo wa kuhudumia shehena kama hizo za magari. Mwaka uliopita bandari ya Mtwara imehudumia zaidi ya meli 141. Hiki ni kiwango kikubwa sana ukilinganisha na meli zilizohudumiwa mwaka wa fedha 2018-19 ambacho kilikuwa ni meli 61 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani bandari ya Mtwara ilihudumia meli nyingi katika kipindi hiki. Na meli hizi tunaziweka kwenye makundi mawili, ni meli za mwambao na meli ambazo zinakwenda mataifa mengine mbalimbali, yani tunasema deep sea vessels and coastal vessels. Kwa hiyo kwa ujumla wake bandari ya Mtwara ilivuka lengo lake la kuhudumia meli kwa zaidi ya 100% kwa sababu ilikuwa inatakiwa ihudumie meli 60 lakini imehudumia meli 141. Meli ambazo kwa sasa zinaweza kuhudumiwa ni zile zenye urefu wa mita 230 ambazo zinaweza kuingia bandarini kwetu. Meli ya mwisho kuingia iliingia mwezi Agosti tarehe 22 ambayo tulivunja rekodi kwa bandari yetu, ilikuwa MV Christiana, ilikuwa ina mita 222, ilikuwa imekuja kushusha kontena 1118 kwa ajili ya upakiaji wa korosho.